Hajarudia kuonekana kabisa, na nyumbani hamna, ukiwatafuta kwenye simu hata kuwapata hupati. Na huyu ila mzee mwingine mmoja alikuwepo tangia usiku na asubuhi, ila na yeye alivyoanza kusikia maneno hapa, na yeye akafanyaje? Akatoka, ndo Bernardo yule. Ila baba Piu ndo tulikuwa tumemwacha nje kwenye mawasiliano. Yeye tangia jana usiku alienda kama anatafuta mafuta, hajarudia kuonekana. Hamna, yani mimi nilikuwa nakuja, nilipotoka huko sokoni kwanza sijamkuta. Nilikuwa namtafuta yeye nimuulize huyu ndugu yangu. Maana nimwambia ndugu yangu ameniagiza kitu, natakiwa ukae hapa kwenye nini, kwenye mic. Sasa kutoka duarani ili nimuulize labda atakuwa amemuona ametoka, nikakuta na yeye hayupo.
Watu wana tatizo. Sasa ndo tumekuja tumefika hapa, tumekuta harakati za maokozi kama hivi zinaendelea. Aliyekutwa na tatizo hilo ni kakaangu. Alikuwa anakaa nyumbani, hata muda wa kuja kutafuta huko alitokea nyumbani. Tokea ameondoka nyumbani, ina maana sasa hivi ana mwaka mmoja ametoka nyumbani.
Samson Kumalija. Kaka yangu ana umri wa miaka 37. Ameacha watoto watatu na mke mmoja. Kwa sasa hivi sijajua sasa, make mule chini kuna gesi, ndo kama hivyo kuna maji. Alafu bado hata sasa hivi sijaelewa kwamba ndo anaweza kawemo kweli au huenda ametoka, alitoka na mwenzie. Yaani katika maelezo hatujaelewa bado.